Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tuendelea kukumbushana kunako sifa ambazo ni wajibu kwa mwanadamu kuzijua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliangalia mpaka sifa ya 12, na leo insha Allahu Ta'ala tutakamilisha sifa ya 13 alwajiba fi haqqi Llahi Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambayo inayoitwa almukhalafatu lilhawadith. Ni sifa inazungumzia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautiana na viumbe wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na alichokiumba, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji na haijuzu kwa muumbaji kufanana na alivyoviumba, kama ambavyo fundi hafanani na alichokitengeneza. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumbaji hafanani na alichokiumba. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema na kitabu chake kitukufu, laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Katakasa Mwenyezi Mungu dhati yake kama yeye hafanani na kitu chochote. Hal ta'lamu lahu samia, je, mumjua somo wa Mungu anafanana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwasema walam yakul lahu kufuwan ahad, hana hata mmoja anafanana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zote hizi ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitakasa dhati yake ya kuwa yeye hafanani na chochote katika viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hizi zinakanusha kwa Mwenyezi Mungu kufanana na kiumbe chake chochote katika dhati yake, sifa zake, wala afaali, matendo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayemsifu Mwenyezi Mungu sifa ambaye kufanana, huenda kuwa amekosa kutekeleza haki ya Qur'ani na atakuwa amekhalifu nidhamu ya kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema laisa kamithlihi shay, hakuna kabisa kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Ndio anasema wanazuoni, mahma tasawwarta bibalik fallahu bikhilafi dhalik. Hivyo tukakaa ukachora picha Mungu yuko vipi, yuko vile, yuko kadha, fallahu bikhilafi dhalik. Tambua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametofautiana na fikra yako unayofikiria kwa Mwenyezi Mungu atakuwa na kitu fulani. Hii ni sifa 13 alwajiba fi haqi Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuziona sifa ambazo zitangulia 12 zilizopita. Lakini sifa hii pia ile vile sifa ambayo ni athabita li dhati llah, sifa ambayo imethibiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja lazima aamini na atambue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye sifa zake hazibadiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni azaliyun abadiyun. Kwa kumalizia katika sifa hii ya 13, wanazuoni wanasema sifatullahi athabita li dhati llahi ta'ala azaliyun abadiyya. Watu wanasema sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye kuthibitikia dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambazo ni azaliyatun abadiyya, hazina mwanzo wala hazina mwisho. Fala yusafu Allahu bisifatin haditha, Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa yote yenye kuzuka. Lam yakun muttasifan biha, sifa ambayo hakuwa akisifikana nayo kabla. Lianna maana dhalik, kwani maana kwa Mwenyezi Mungu kasifikana na sifa yenye kuzuka, maana ya hilo anasema lianna maana dhalik, kwa maana ya hilo anna dhatan lam yakun mawsum muttasifan bihadhihi sifa, ni kwamba sifa hii haikuwa, dhati hii haikuwa inasifikana na sifa hii, thumma hadatha, kisha sifa ile kazuka kwenye ile dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hazukiwi na sifa iliyokuwa mpya, kwani kuzukiwa sifa mpya yastalzimu hudutha dhati, inapelekea kuwa nayo dhati itakuwa imezuka. Ndio akasema wanazuoni ridwanullahi ta'ala alaihim kwamba sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa hazibadiliki wala hazukii na mabadiliko, kwani taghayyuru min hali ila hali muhtajun liman ghayyarahu. Wanasema kwa sababu chenye kubadilika kwenye hali hii kwenda hali nyingine kinahitajia ambaye anayekibadilisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio muhtaji, hahitaji chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu yeye yupo bila ya kuhitaji chochote, yupo bila ya mahala wala upande, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mukhalifun lilhawadith. Viumbe ndio ambao wanahitajia kuwa katika pahala, kuwa katika sehemu, kuwa katika kadha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametakasika, ameepukana kuwa ni muhtaji chochote alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema almuhtaju la yakunu dhaifan wa dhaifu la yakunu ila, muhtaji ni dhaifu na dhaifu hawezi kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali atakuwa ni makhluqun hadith, atakuwa ameumbwa mwenye kuzuka. Imamu Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu katika wasia, katika kutilia umuhimu wa bahthi hii ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Imamu Abu Hanifa, man qala bihuduthi sifati llah, yeyote mwenye kusema kwa kuzuka sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au shaka, au kati ya shaka tu, an sifati llah, hal huwa hadith am ghairu hadith, akatia shaka kwa sifa Mwenyezi Mungu, je imezuka ama haijazuka sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tawaqafa, au akasita, la yaqulu hadha wala yaqulu dhaka, hasemi hivi wala hasemi vile, hasemi ni azaliyu wala hasemi ni hadith Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Abu Hanifa qala fa huwa kafir, huyu mtu anakuwa amekufurika, amekuwa kafiri, sababu haijuzu kutia shaka an sifati llahi annahu azaliya, wala yajuzu atawaquf an sifati llahi subhanahu wa ta'ala annahu azaliya. Kadhalika la yajuzu an yaqula li ahadin ala anna sifati llah haditha, kwamba yote hayo haijuzu kusema wala kutia shaka wala kusita kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni wajibu kila mmoja aamini kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina mwanzo wala hazina mwisho, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni azaliyun abadi. Ndio akasema Imamu Tahawi kama tulivyosema, yeye anasema kama kana bisifati azaliya kadhalika la yazalu alaiha abadiya. Wabillahi tawfiq wa ila huna kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.